Wanatakanga sisi tukufe tuende, hao wabaki na vitu zetu,
Si ndio? Ndio maana si ndio? Ndio maana anakuambia enda mbinguni ukule asali, umwachie asali yake hapo.
na yeye aendi.
Anataka kula asali ya duniani, mbona asiende kula asali ya mbinguni? Hmm? Sasa unaona, mimi kutoenda kanisa si ati nimekataa, hapana.
Ati sasa ati tunafuata Yesu.
Nafikiria hizo vitu sana.
Sasa kama we imagine mtu mwenye aliona Yesu alikuwa Petro, na alitembea na Yesu, akatembea na Yesu kila mahali, wakaenda wakakula sijui mikate na samaki na chapati.
Yesu mwenyewe utamfuata. Mm. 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 Mm.
Ilikuwa chapati ama mkate, wakakula.
Ilikuwa ni mkate. Mhm. Mm.
Huyo huyo Petro mwenye aliona Yesu na akatembea na yeye alimkana.
Mm. Si, alimkana mara ngapi?
Sasa wewe mwenye hujaiona Yesu utafuata ati tunafuata Yesu,
Na uko na matumaini. Na tunamuona Yesu. Utampata wapi? Kwanza hata hayuko alienda.
alafu
Hayuko alienda. Unajua hivyo?
unaonanga picha ya Yesu,
Utamfuata wapi? Hayuko alienda. Yesu alienda, hayuko.
unaonanga picha ya Yesu ati ni mzungu, malaika wote ni wazungu.
Yeah. Yesu si mzungu bro. Wacha nikwambia. Biblia ilikuja kudanganya sisi wa Afrika. Wanatuchukua sisi wa Afrika kwa wajinga. Sikia, tega sikio usikie vizuri hadithi ya Yesu. Yesu ni Mwafrika. Yesu alizaliwa wapi?
Yes, Bethlehem.
Bethlehem. Si ndio? Bethlehem. Bethlehem iko wapi? Israel, si ndio? Aya, Israel, si ndio?
Iko Israel.
Sasa iko hivi. After Yesu amezaliwa, kuna mfalme alikuwa anaitwa Herode. Yeah?
Herode.
Mm.
Herode nimemsikia.
Umesikia Herode, si ndio?
Herode.
Herode alitaka kuua nani?
Herode yenya
Alitaka kuua Yesu. Yeah, alikuwa anataka kuua Yesu. Walitorokea wapi? Egypt, si ndio? Egypt. Yesu ni nani? Mwisraelite, si ndio? Egyptian, Israelites walitoka wapi? Egypt.
Egypt.
Ndio wakaenda huko Israel. Wakatoroka Afrika.
Kwa hivyo
Sasa Yesu ni nani?
Yesu si Egypt iko Afrika.
Egypt iko Afrika. Wana Israeli walitoka wapi? Egypt.
Egypt.
Wakaenda wapi? Huko. Huko sijui alikuwa anaita ni Canaan ama ni wapi huko. Wakaenda wakaanza maisha huko. Sasa hao walienda na Yesu pamoja. Yesu alitoka wapi? Yesu ni Mwafrika. Hao wazungu wanaleta picha zao kutudanganya danganya hapa ati Yesu ni mzungu, Yesu ni mzungu. Mzungu wapi?
Kwa sababu hawa wazungu wenye walichapa Yesu
Ah, sikia sasa nikwambie.
bwana, walimchapa vibaya sana, hata kama hawawezi chapa mtu wao hivyo.
Una Yesu, unaona mzungu ni mtu wa imani. Hawezi piga mtu mwenzake, hawezi piga mzungu mwenzake hivyo. Lakini ile kichapo Yesu alitandikwa, ile ni kichapo ya haki, ni kichapo ya Mwafrika.
Tena bachapa za
Mzungu anapiga Mwafrika kuua. Alafu anatuambia oh, God sijui Mungu ni nani, Yesu sijui ni mzungu.
alafu hata wakituonyesha malaika yote ni wazungu.
Wapi?
Mbona hakuna malaika Mwafrika?
Kwani Mungu hakuona Afrika waka akaona malaika Mwafrika? Akaamua tu kuumba malaika wazungu pekee.
Nani alipiga Yesu picha?
Hakuna. Sasa tunaona bado ni kuchezwa. Hakuna. Nani ashaiona sura ya picha kama sio akina Petro wenye walikufa kitambo? Eh? Alafu sisi tuko tunangojea Yesu, the second coming of Messiah. Yesu anakuja wapi? Kama alikufa miaka ingine yenye haiko hata itambuliki, lakini tunamngoja. Wamemngoja, wakamngoja, tunamngoja. Anakuja kuchukua wenzake wenye wako na wenye walikufa wote waende wapi? Mbinguni.
Sasa
Atawabeba aje? Atawabeba aje? Ni gari gani atakuja kubeba nao watu wote?
na mbinguni tutatoshea.
Hatuwezi toshea kwa sababu
Wewe imagine hesabu watu wangapi wamekufa na wangapi wenye wako hai.
ni wengi, ni wengi.
Hata sasa hao watu wenye walikufa watafufuka, alafu watu wako hai pia wako hapo. Hata sasa tunaenda mbinguni.
Alafu naona ile mateso alipitia hapa duniani akakufa. Anaweza fika hapo katikati hapo hivyo katikati akasirike. Akishakasirika awaachilie. Mkishaachiliwa mrudi hapa chini, labda atakuwa ameweka miiba, mawe, moto, alafu ekweza kuyenga kutiasa papa, kutiasa, kutiasa. Wacha tumungoje.
Lakini huyu mjamaa alitandikwa.
Ah, Yesu.
Hakuna mtu ashaitandikwa kichapo kama chenye Yesu alitandikwa.
Alafu tena uambiwe,
Alafu ati Yesu ni mzungu na wale wazungu tu walimtandika. Mzungu hawezi chapa mzungu wa mwingine hivyo.
alafu sikia, sikia hata ingine ni ati anataka arudi, anataka arudi.
Mpaka babu ziko vyama wa bwana. Alafu tena ati arudi, atuchukue sisi wenye tulimpiga.
Na alisema vibaya. Alafu mbaya ni atarudi kama mwizi. Alafu kumbuka venye Waafrika wanafanyia mwizi.
Mama mama mama.
Unaona Yesu kuna matumaini Yesu kurudi kweli? Yenga makhuwa hapa. Yesu anarudi. Tutamngoja, tutamngoja, tumngoje milele lakini hatarudi.
Mtu alikufa anangoja Yesu.
Mwenye ako hai anangoja Yesu.
Wewe sisi wenye tuko hai tunangoja Yesu.
Mwenye hajazaliwa bado anangoja Yesu. Yesu mwenyewe hujai muona.
Kaya la kushale kuno.
Na matinyu. Anyala kucherata papa.
Kama ni wewe unaweza rudi.
Anyala kucherata, anyala kucherata hata kama unaweza rudi. Aezi yenga makhuwa ako bulayi. Anyala kucherata papa. Oyatsia.
Sasa wewe unaona tufanye namna gani? Kwa sababu ukienda kanisani ndio hiyo sijui fungu la kumi, sijui sadaka toa ubarikiwe.
Hapana. Ah.
Sasa pastor akitaka ubarikiwe anakuombea.
Yeye akitaka kubarikiwa tunamchangia. Hiyo sasa.
Kuna venye unanipiga chenga kidogo.
Eh?
Eh? Ati pasta akitaka